Mheshimiwa Doto Biteko, ambaye pia ni waziri wa nishati, ameyasema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya chuo cha elimu ya biashara CBE, ambapo amezitaka taasisi za elimu ya juu kuweka mkazo kwenye mafunzo ya jasiriamali ili wahitimu wake wachangie kikamilifu katika ukuaji wa uchumi wa taifa kupitia biashara bunifu na ajira binafsi.
Taasisi za elimu zikiwemo vyuo kama CBE zinapaswa kuimarisha ushirikiano wa sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba mafunzo yanayotolewa yanakidhi mahitaji ya soko la ajira na pia yanasaidia kukuza sekta hiyo katika utafiti na mafunzo na hivyo kuwa na wataalamu wabobezi kwenye eneo hilo.
Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Selemani Jafo, ambaye chuo hiko kipo chini ya wizara hiyo, pamoja na waziri wa fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ni miongoni mwa viongozi waliohudhuria maadhimisho hayo.
Mwenendo tunaondoka nao wa Tanzania watahakikisha wanakitumia vizuri chuo hichi kwa ajili ya kujenga maarifa, kwa ajili ya kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unasonga mbele. Tunahitaji kupitia chuo hichi iwe ndio habu ya kutengeneza vijana kibiashara, vijana katika usimamizi wa rasilimali fedha vizuri, lakini kufanya biashara vizuri.
Katika kategori na CBE walikuwa wanafunzi wake hawaingii kwenye programu ya mikopo ya elimu ya juu, lakini serikali ya awamu ya sita ikatuelekeza Wizara ya Fedha kutafuta fedha popote zitakapopatikana, wanaosoma CBE na wenyewe wananufaika na fedha za mikopo.
Naye mkuu wa chuo cha elimu ya biashara CBE Profesa Edda Lwoga amesema tangu kuanzishwa kwa chuo hicho mwaka 1965 na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kikiwa na wanafunzi chini ya 100, mpaka sasa tawi la Dar es Salaam pekee kuna jumla ya wanafunzi 14,556, huku kikisimamia malengo yake ambayo ni kutoa elimu bora ya biashara, tafiti na ushauri wa kitaaluma kuhusu biashara.
Tangu mwaka 2022 CBE imeweza kuwawezesha vijana 751 ambao wako kwenye hatua tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi 552 wako kwenye hatua za maandalizi, yani pre-incubation phase. 147 wako kwenye atamizi, yani kwenye incubation program tayari, na tayari wameanza kutengeneza sampuli kifani kwa ajili ya zile biashara zao.
Wako wafanyabiashara ambao wameanza biashara, tuko nao wengi, elimu ya kibiashara bado iko chini. Tuombe kupitia halmashauri zetu kushirikiana na chuo hiki ili tuweze kutoa elimu kwa wafanyabiashara hawa.
Chuo cha elimu ya biashara CBE kina mpango wa kujenga kampasi mpya Zanzibar na nyingine mkoani Lindi, Tanzania bara. Kutoka hapa CBE Dar es Salaam, mimi ni Nelson Munema, Channel 10.